Yaqulu al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah fi I'lam al-Muwaqqi'in, anasema al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah katika kitabu chake I'lamul Muwaqqi'in, annahu, kama mambo yalivyo na si vinginevyo, lam yazalu ahlul ilmi, hawakuacha kuwa ni wenye kuendelea ahlul ilmi fi kulli asrin wa misrin, fi kulli asrin wa misrin, katika kila zama na katika kila miji na nchi, yahtajuna bima hadha sabiluhu, walikuwa wakifanya hoja kwa yale ambayo haya ndiyo njia yake. Yapi hayo ambayo walikuwa wanafanya hoja? Min fatawa sahaba, walikuwa wanafanya hoja fatwa za masahaba, wa aqwalihim, na maneno yao masahaba. Wakitaka kulijua jambo la dini wao ahlul ilmi tangu zama hizo wakitaka kuijua dini wanaijua kwa Qur'ani na Sunna na kupitia fatawa za masahaba na maneno ya masahaba. Wala yunkiruhu munkirun minhum, na wala hakuna yeyote katika mwanachuoni ambaye alitokea akawakemea wanachuoni wenzake kwa sababu ya kufanya hoja maneno na fatawa za masahaba, kuonyesha kwamba jambo hili ni nini? Ni al-ijma', kwamba jambo hilo ni makubaliano ya wanachuoni juu ya uwajibu wa kuchukua dini kupitia masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anaendelea Ibn al-Qayyim rahimahullah, wa tatwanifu ulama shahidatun bidhalik, na vitabu vya maulama vinashuhudia juu ya hilo. Wa munadharatuhum natiqatun bih, na ile midaharo yao na mijadala yao inalitemka hilo. Mijadala, ukiangalia ile mijadala iliyonukuliwa ya masahaba inanukuu kwamba mtu alikuwa anaita hoja kauli ya sahaba, anaita hoja fatawa ya sahaba, na yule anayejadiliana naye anakubali, yule ambaye anajadiliana naye anakubali kwamba ni kweli kabisa, anaikubali kuwa hiyo ni hoja. Kana al-amru dhalika kadhalika ayuha al-ahibba. Ametaja al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala kwenye kitabu chake Iddata Adilla, ametaja dalili nyingi kwenye kitabu chake Ilamul Muwaqqi'in ar-Rabbil Alamin. Ametaja dalili juu ya uwajibu wa kufuata manhaj as-salafi. Miongoni mwa adilla alizozitaja ni hii dalili yetu ya tano, tunasema ad-dalilul khamis, dalili ya tano kwenye malzama yetu. Lakini pia hii dalili ameitaja Ibn al-Qayyim rahimahullah kwenye Ilamul Muwaqqi'in juu ya uwajibu wa kufuata al-manhaj as-salafi. Qawluhu ta'ala, qawli Allah subhanahu wa ta'ala, wattabi' sabila man anaba ilayhi, ifuate njia ya wale wenye kurudi kwetu. Wattabi' sabila man anaba ilayhi, ifuate njia ya wale wenye kurejea kwetu. Anasema Ibn al-Qayyim rahimahullah, wa kullu min as-sahabati munibun ila Allah, kila mtu katika masahaba ni mwenye kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sahaba yoyote alirejea kwa Allah, kwa sababu masahaba walikuwa katika shirki kabla ya kumwamini mtume, walikuwa katika shirki, alaysa kadhalikum, walikuwa katika shirki. Alipokuja mtume akalingania dini, wakaacha shirki na maasi makubwa na madogo, wakamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Kwa kuifuata tauhidi na sunna na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hawa maswahaba tunasema kwamba wao ni munibuna ila Allah, ni wenye kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wao Mtume alipolingania wakaacha maasiya, wakaacha shirki, wakamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakaufuata Uislamu. Kwa hiyo masahaba wote ni wenye kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fayajibu ittiba'u sabilihim, ni wajibu kufuata njia yao, ni wajibu kufuata njia yao masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa aqwaluhu wa i'tiqadatuhu, na kauli zao masahaba na itikadi zao masahaba, min akbar sabili, ni katika njia kubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni katika njia kubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wadalilu ala annahum munibuna ila Allah, na dalili ya kama masahaba wao walikuwa ni wenye kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anna Allah ta'ala hadahum. Allahu akbar, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliwaongoza masahaba. Allah aliwaongoza masahaba, hadahu min ashirki ila tauhid, Allah aliwaongoza kutokana na shirki kuelekea katika tauhid. Hadahum min almaasi ila at-ta'a, aliwaongoza kutoka katika maasi kuelekea katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Hadahum, Allah aliwaongoza masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam min ash-shirki ila at-tauhid wa min al-kufr ila at-tauhid. Allah akawaongoza akawaelekeza katika kumtii Allah, akawaongoza katika kumtaja Allah, akawatoa katika upotevu wa jahilia, akawaelekeza katika kheri na uongofu wa Uislamu aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana Allah akasema kuhusiana na masahaba na wale ambao amewaongoza katika njia yake, wayahdi ilayhi mayunibe, na Allah anawaongoza watu katika njia yake wale wanaorejea kwake. Allah anaongoza wale ambao wamerejea kwake, anawaongoza katika njia yake. Hao ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Allah aliposema wattabi' sabila man anaba ilayhi, fuata njia ya yule ambaye amerejea kwangu. Fa kullu sahabati munibun ila Allah, kila sahaba ni mwenye kurejea kwa Allah. Lianna Allah azza wa jalla hadahum, kwa sababu Allah aliwaongoza masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.